Heiredin Madu anataja tajwa sana. Hivi ni kweli huyu kocha Yanga wanauhitaji naye? Ina maana Gamondi ndo kuisha kazi?
Sisi huyu kocha tunamuita Madu kwa sababu jina lake la kwanza huwa ni gumu, lakini watu tunapendelea kumuita Madu. Ni kocha kutoka Constantino, ni kocha mwenye faili kubwa, ameshachukua mashindano makombe haya makubwa mara nyingi. Sio, ni kocha ambaye ni mkongwe, sio kocha mdogo. Ila hizi ni taarifa za magazeti, ni taarifa za magazeti, na sisi tunanunua magazeti ili tuweze kuzipata taarifa ambazo mbalimbali. Mpaka sasa hivi bado hatuja confirm kusema kwamba tayari ndio kashaingia ndio kocha wetu wa Yanga, labda Gamondi tumemtoa. Hapana, Master yupo pale pale, Taburele iko pale pale, Tabu iko pale pale. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wanaomba kwamba Gamondi aondoke. Waliomba nani yule bwana aondoke, nani Nabi? Wakasema Nabi aondoke. Wakashangilia sana, Mayele kaondoka, Nabi aondoke. Nabi kaondoka, alipokuja bwana Gamondi Kipala, profesa huyu tunamuita profesa. Alipokuja tukasema kuna tabu iko pale pale. Sasa kuna kitu kimoja. Kulikuwa na tetesi ambazo kama unazoziona zipo mpaka kwenye magazeti, na sisi tetesi hizi sio hii tu peke yake ya huyu kocha, mpaka kocha msaidizi walikuwa wanazungumzia Morini kwamba ni kocha msaidizi. Hizi ni bado ni tetesi, na sisi tutasoma magazeti kujua undani wake upo. Lakini sisi kwa sababu ni wananchi, klabu kubwa, taarifa kamili ikitoka basi tutakuwa tumezipata kwamba sasa je, Gamondi ndio atakuwa msaidizi au Gamondi atakuwa na kazi nyingine ya kufanya. Ila Gamondi hatuwezi kumwacha kwa sababu ni profesa. Kama kuna tofauti basi zipo, lakini kama wananchi tuna kazi nyingi pale. Yule ni profesa.
Maanake chanzo cha stori zote hizi ni Tabora United bwana.
Sasa kwa sababu ukitaja Tabora United utakosa utamu kwa sababu mimi ni mwanambati. Mimi ni mwanambati, mimi Mnyamwezi bwana. Si unasema mwanambati.
Ah, wewe ni Mnyamwezi kumbe.
Mimi Mnyamwezi. Sasa kwa sababu utanichanganya vitu vili, Unyamwezi na Young Africa vyote ni vya kwangu. Lakini tukisema kwamba swala ni Tabora inakuwa sio kweli.
Maanake ndio imeleta stori zote yale mabao matatu yale.
Sio kweli. Isipokuwa kwamba kuna kitu kimoja nikwambie. Tabora United ni timu. Sisi tumefungwa kama tulivyofungwa na Azam. Tumetoka kufungwa na Azam goli moja, hatujakaa sawa, beki zetu zote nyuma zimbovu zinaumwa. Kuna Shadri Kiboka ameumwa na mechi ya Azam, ameugua. Huyu huku yao yao kavunjwa na Azam kaumia. Baka kapewa kadi nyekundu. Ule ni mkakati. Ule mkakati wa taifa ulikuwa kwamba mkakati wa taifa sisi lazima Yanga tufungwe. Sijui umeelewa?
Sio uwezo.
Sio uwezo, ule ni mkakati wa taifa.
Sio kwamba Tabora walizidi uwezo.
Na unajua nikwambie ni kitu kimoja, hebu chukueni tathmini, ichukueni. Kama huo ni mkakati wa taifa. Tulipofungwa Yanga mechi mbili mfululizo, Man City kafungwa mechi mbili mfululizo.
Kafungwa 4, eka zimefika 4.
Nne sasa hivi. Sio huyo tu, Madrid kafungwa tatu mfululizo. Sio huyo, Arsenal kafungwa mbili mfululizo. Kwa hiyo hili disaster. Mabingwa wote tumefungwa. Kwa hiyo ni mkakati wa taifa, mkakati wa watu wa kubeti, dunia imefanya kazi yake. Kwa hiyo kwa sababu dunia inafanya kazi yake, sisi kama wananchi tunakubaliana. Isipokuwa mwananchi ana kitu kimoja. Huwa akijikwaa aangalii pale anapoanguka, anarudi nyuma kuangalia, je, kuna shida gani? Shida iliyopo kwa sasa hivi, labda nikwambie ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, msemaji, sifa zote unazo wewe, ni kwamba timu yetu consistency yake imekuwa sio nzuri.
Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.